Naam, tusonge mbele mtazamaji. Katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini COTU, Francis Atwoli, ametoa wito kwa shirika la kimataifa la wafanyakazi ILO kutumia njia zilizopo ikiwa ni pamoja pia na kuitisha mkutano wa wataalam au mikutano ya kisekta ili kuleta na kuchunguza ufanisi wa matumizi ya akili unde yaani AI ili kutoa mwongozo zaidi kuhusu hatua inayofaa kuchukua. Atwoli amebainisha kwamba ingawa athari halisi za kufichuliwa kwa AI zinatofautiana katika nchi, kanda, watu binafsi, kampuni na sekta, taaluma na viwanda miongoni mwa mengine, hii imeamuliwa kwa kiasi kikubwa na mambo mengi. Kufikia sasa, ushahidi unaonyesha kwamba kupitishwa kwa AI huongeza matokeo ya kazi yenye heshima kupitia ongezeko la tija na uundaji wa fursa mpya, huku pia ikiimarisha usimamizi wa soko la ajira na mifumo ya ulinzi wa kijamii.
To date, available evidence shows that AI adoption enhances decent work outcomes through increased productivity and creation of new opportunities, while also strengthening labor market governance and social protection systems. At the same time, AI exposure has potential to undermine the exercise of workers' rights, widen inequality, and accelerate social exclusion. Mr. President, the Central Organization of Trade Unions that I represent notes that while the real impacts of the artificial intelligence exposure vary across countries, regions, individuals, companies, sectors, professions, and industries, among others, this has largely been determined by a host of factors. For countries and regions, for example, the level of infrastructure development, labor market institutions, access to information, among others, will shape the positive or negative outcomes. For individual workers, indicators including age, skill sets, gender, and national context will have a significant bearing on the extent of benefits that will be accrued arising from the exposure.